Nimezungumza mara nyingi katika mambo ya kimipira, ya kimichezo, hakuna asiyefahamu na hakuna ambaye atapingana na hili kwamba nguvu yako kubwa sana imesababisha kuongeza mwamko mkubwa katika football nchini Tanzania. Yaani umefanya maki kweli kina kama sisi sio watu wa kujua mpira sana, lakini tumekuwa penda kufuatilia mipira sana kwa sababu yako. Na nisonge unafiki, unanijua ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Yaani mimi popote ulipo nipo. Unajua unajua. Anajua. Na nilikuwa nikibishana sana ndugu zangu ofisini kina Fumbwe pale, bodyguard wangu Onesmo. Kati na Onesmo mimi naamini ambaye naondoka naye. Nikamwambia sasa mimi niliingia mambo ya kwenye Simba, sijui mambo ya mpira, nilimfuata Haji. Haji kaondoka, na baki nafanyaje? Na sijui. Maana mimi kiukweli sijui mambo ya mpira. Napenda tu watu kubishana ile raha, unajua mpira football mkibishana nasikia raha, mnataniana nini? Lakini sasa aliyekuwa anaingiza katika ukumbo ni Haji, hayupo. Sasa nabaki nafanyaje? Kwa ndugu yangu ulipo mimi nipo. Yes. Kwa unapoenda kuwa makini, maana huko nyuma sisi tena tunakuwa tena tumebeba bendera lako. Usituingize katika timu za mfungo hapo tunatia. Tuko sasa hivi vizuri, tunaongoza ligi na mwaka jana tumechukua na mwaka tutachukua tena. Inshallah. Yes. Mwana Simba huyo ndio maana kidogo. Umeona bana? Na nimpongeze pia kakangu Elsi pale kama rais wa timu anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati tumekaa pale alikuwa ananiambia, I say tasnia inakuwa na mambo mbalimbali. Nikamwambia ndio ukubwa, kila kazi ina changamoto yake, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri, unawapa wanayanga furaha ambayo kiukweli kwa muda mrefu watu walikuwa wamekosa. Mtu ulikuwa unaweza kuwa shabiki wa Yanga lakini kutoka mbele za watu unaona haya kusema. Lakini sasa hivi mtu unaweza kutembea kwa proud unazungumza, watu wanaweza kubishana. Kwa kakaangu aje leo siku yako ya kuzaliwa, mimi nakutakia kila la heri, uwe na maisha bora, maisha mazuri, dili ziongezeke, uwe na furaha, lakini ukiacha yote Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, au vipi bwana, akupe kauli thabiti, na siku akikuchukua akuchukue akiwa amekuridhia. Kwa sababu hicho ni kitu ambacho tunaomba tufe ikiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia, tukienda tuende peponi kama tulivyodamshi tulivyokaa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na kesho na kesho kutwa tukakutana peponi kama hivi. Asante sana.